Nitakapoingia madarakani, kwangu mimi ni kazi tu. Nataka tufanye kazi kweli kweli, na baraza langu la mawaziri kwanza litakuwa dogo, lakini litakuwa baraza la watu wanaofanya kazi, sio la kuahidi watu njoo kesho, tuko kwenye mchakato, subiri nini. Mimi kwangu mchakato hapana, atachakatika yeye mwenyewe.
People power. Atakapounda baraza mawaziri wachukue, wakae chini waweze kumpa support huyu jamaa. Lakini mimi ningekuwa mimi ningewezekana jamaa hawa hivi watu watano waliochagua hawa wangechukua hii nchi ikaendelea hivi bila kuwa na mawaziri. Kwa sababu imewezekana yani. Tumeona tushaona kabisa ndani ya watu watano amefanya mageuzi makubwa tu. Baraza la mawaziri bado, lakini bado pia baraza la mawaziri apunguze, lisiwe kama lilivyokuwa mwanzoni. Aendelee na mwendo huo. Mimi namsupport sana. Big up sana Magufuli.
Sasa kwenye baraza hili nitakaloliteua halitakuwa na semina elekezi, wataelekezana wao kwa wao humo humo ndani watakapokuwa wanafanya kazi, ili hizi fedha zaidi ya bilioni 2 ambazo zimetengwa na utumishi tuweze kuzielekeza mahali pengine, hata kama ni kununua madawati ya wanafunzi au zikasaidie kwenye elimu kwa wanafunzi watakaosoma bure na kadhalika. Tutapanga vizuri matumizi ya fedha hizo. Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Mawasiliano, wizara zote tatu tumeziunganisha ziwe wizara moja, na itajulikana kama Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Waziri wake bado sijamtafuta, naendelea kumfikiria.
Mimi naitwa William Mgobela, ni Mtanzania. Kwanza niseme najivunia sana kwa kuwa na rais kama John Pombe Magufuli. Ni rais ambaye ana misimamo na ana uwezo mkubwa sana katika swala zima la utendaji. Nikisema nizungumzie katika uteuzi wake wa baraza la mawaziri, niseme tu kwamba kwanza ni mtu makini na hajakurupuka kwenye kuwateua mawaziri yao. Tumeangalia yeye ndo rais ambaye amekaa muda mrefu sana bila kuteua baraza la mawaziri. Amekaa amejifikiria kwa kina na akaona hawa watu wachache ambao amewateua wanafaa na wanaweza kumsupport au kumsaidia katika kutimiza kauli mbiu yake ya HapaKaziTu. Nasikia watu wanasema kwamba uteuzi wake umetiwa doa, kuna baadhi ya mawaziri walikuwepo katika muhula uliopita amewaweka tena. Lakini niseme kwamba hawa mawaziri ambao amewateua, kwa mfano kama Profesa Muhongo, ni miongoni mwa watu wenye taaluma kubwa sana, sawa, na ni hazina kwa taifa. Ukiangalia katika sekta ya nishati na madini, tangu Muhongo ameingia amefanya mambo makubwa sana. Ukiangalia gesi kutoka Mtwara mpaka hadi Kinyerezi, ni kazi kubwa ameifanya. Nachopenda kuomba Watanzania wenzangu na viongozi, kwa kweli tumuunge mkono ndugu yetu, rais wetu John Pombe Magufuli.